Mboni Talk Show. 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 Mboni Talk Show.
Yeah, tumekuja na part 2. Karibu katika The Mboni Show. Kama ambavyo nimekuambia, YouTube account ni The Mboni Show, website ni www.thembonishow.com. Instagram ni The Mboni Show, email info@thembonishow.com. Namba zetu za simu ziko hapo. Bado niko kwa jiji la Trump, kwenye mji unaitwa Atlanta. Bado naendelea na dada Linda, maanake najua maswali ni mengi, yani kuna vitu vingi nataka kujua. Kama ambavyo umeona Linda amefunguka, anafunguka. Sasa kama mtu anafunguka, kwa nini nisimpe nafasi ya kuzungumza? Na ukizingatia yeye ndio Mtanzania ambaye nimemfuata Atlanta, ni Mtanzania peke yake ambaye namfanyia interview. Dalinda, karibu tena katika The Mboni Show, tukiwa tunaendelea mwendelezo wetu.
Asante.
Tunaona hata nguo hatujabadilisha kwa sababu ni mwendelezo.
Ndiyo.
Tungesema tubadilishe mngenuna. Nguo ni nyingi, mambo ni mengi. Dalinda, una watoto wanne, kila mtoto na baba yake.
Ndiyo. Ndiyo.
Hebu wao watoto wako vipi, wanaelewana, hawabaguani?
Ya, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mimi nimewalea mwenyewe. Baba tofauti, lakini wamelelewa na mama mmoja from day one. Kwa hiyo yani tuko wote wakati wote, wakati wa furaha, wakati wa birthdays, wakati wa shida, yani we stand together as a family.
Okay.
Kwa hiyo wana umoja sijapata kuona. Of course wanakwaruzana kama kawaida ya watoto, lakini ni kawaida, sio serious. Ni mambo ya kitoto tu, lakini wana, yani hata hawajitambui kama wao ni baba tofauti.
Okay.
Especially vile Mali anavyowapenda hawajioni.
Na anavowapenda, nimeona nakwambia mwenyewe anawapenda watoto mpaka raha, unajua eh?
Yes.
Yaani kiukweli umebarikiwa kupata mume kama yeye, unajua eh?
Ndio. Sana.
Kuna wanaume ambao, kuna wanawake ambao wameolewa wanapata tabu na watoto hivyo, lakini nakuona ndio maana uzeeki Dalinda.
Sana. Ndio. Kweli sina stress.
Utazeekaje sasa wewe, stress za nini? Una mume mzuri namna ile.
Alhamdulillah.
Mashallah, eh? Una mume ana upendo, anakuachia mpaka simu jamani, eh?
Kweli. Mashallah. Haki ya Mungu.
Unataka nini kwa Mungu?
Yeah, anachia simu yake kweli. Yaani unajua nilikuwa sijaliwaza hilo neno lakini kweli this is deep.
Kweli?
Na mimi simu yangu pia nimempa. Mimi je?
Umempa, uko very clean wenyewe. Wenyewe mnaaminiana, hamna kona kona, which is very good Dalinda.
Yeah. Yeah.
Nikiwa mkubwa nataka kuwa kama wewe.
Yeah. Inshallah, why not?
Vipi, saa nyingine labda huwa unajilaumu kuzaa watoto labda wanne, kila mtoto na baba yake?
No, hata siku moja sijajuta kwa sababu kila mtoto ana meaning yake kwenye maisha yangu. Kila mtoto ana meaning. Kwa mfano Leila alikuwa attached na marehemu mamangu. Unaona? Yaani mamangu alikuwa ananiomba sana nipate mimba. Wakati huo nilikuwa nikimdate Makongoro.
Oh.
Yaani anasema na sababu alikuwa anajua ana maisha mafupi. Alikuwa na cancer. Kwa hiyo akaniambia, "I want to see your baby, I want to see your baby." Kwa hiyo nikasema, "Okay, let's now work hard with the baby." Mimi na Makongoro. Tuka work hard tukampata. Lakini mama kupata kumuona kwa sababu alifariki,
Oh, maskini.
mama alifariki nikiwa na miezi 5. Kwa hiyo yeah, kwa hiyo basi, kwa hiyo hiyo ni very special to me. And then baadaye dadangu akafariki, Brenda. Nikapata mtoto wa kike nikamuita Brenda ambaye ndo Malaika. She's also so special. Mariam, nimemuita jina la Mariam kwa sababu mama yangu alikuwa anaitwa Mariam. Kwa hiyo yeye ni wa jina wa mama.
Okay.
Alafu Malinda ni mtoto wa mwanamume niliyempenda kushinda wote duniani.
Nani huyo?
Kushinda Mali.
Dalinda, Mariam, unaelewa?
Kwa hiyo wote wana maana zao, alafu ziko very strong, hawashindani.
Kwa nini Mali ndio mwanamume ambaye umempenda kuliko wote?
Sijui ilitokeaje. Sijui ilitokeaje kwa sababu maybe ile background yetu ya utotoni. Mali amenzidi kama miaka 5. Angekuwa mwanamume rough, mwanamume mwenye papara, mwanamume hajali, haiko caring, na mimi nilikuwa just 16, totally in love with him, angenifanya chochote.
Oh.
Angenilala, yani hatukuingiliana, hatukuingiliana maskini, ilikuwa yani ilikuwa ni hivyo tu, fooling around, hugging nini, bye bye kama hivyo.
Kwa hiyo kumbe hamkuingiliana, mlikiss tu. Oh.
Unaona?
Kwa hiyo hicho kitendo namheshimia sana sana. Kwa hiyo baadaye tulipokutana hiyo 20 years later, ikawa hey, sina baba kuni control wala mama, niko Marekani, tunangoja nini?
Linda, unanipa raha.
Tunangoja nini? Utotoni tulikuwa tunaogopa, leo tunaogopa nini?
Eh.
Tufanye ndio hivyo.
Okay. Jamani, hebu kwanza niambie, ulikuwa Mkristu alafu ukawa Muislamu, alafu nadhani na Mali naye ulikuwa unaenda naye kanisani kama sijakosea, au alikuwa anakujua?
Yeah, ndio. Alikuwa sometimes alikuwa anakuja kunipick tu. Mali alikuwa sio ni Mkristo, alikuwa sio Mkristo attached kwa sababu ni Masai.
Ah. Oh.
Mimi naonaga Wamasai kama ni mix Masai na mzungu, mamake mzungu.
Oh, yeye Suba hiyo. Mbona haonekani kama Mmasai? Mmasai wa kishua yule. Eh. Ehe.
Kwa hiyo nafikiri wao mila za Kimasai ziko mbele sana. Yaani hata nilipokutana naye alikuwa anathamini zaidi Umasai kuliko mambo ya kanisa. Kwa hiyo it was very easy mimi kumintroduce kwa Allah, Uislamu.
Okay. Okay, kwa hiyo wewe sasa ulikuwa ni Mkristo.
Alhamdulillah.
Kitu gani ambacho kilikubadilisha kutoka kwenye Ukristo kuja kwenye Uislamu?
Yes. Mama yangu. Mama alikuwa Muislamu.
Mm.
Aha.
Mm.
Kwa hiyo alivyofariki na rafiki yangu Dubai enzi hizo anaitwa Ayuyu.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa naenda kwa Ayuyu, nakaa pale kutoa mawazo, mama amefariki, dada yangu. Kwa hiyo kila ikifika muda wa kusali, naenda kwenye kona nafanya ile njia ya msalaba ile.
Mm.
Anakuja ananichamba. Huku nikiwa nasali anaambia, "Ah, sio hapa.
Sio nyumbani kwangu.
Sio nyumbani kwangu, mambo ya kikafiri.
Eh.
Sitaki Linda." Ah, mimi simsikilizi, nasali afa ananiachia. Baadaye ananifuata ananielimisha. Ananiambia, "Linda, mamako Muislamu, kazikwa Kiislamu, hata ukisali vipi Kikristo nini haimfikii mama yako.
Mm.
Badilisha dini ndo itamfikia. Ndo maombi yako yote yatamfikia mama yako."
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikaa nawaza nawaza nawaza, siku moja nikasema I'm ready. Alinisaidia kusilimu ni marehemu Ishtiak na Isiak. Yeah. Na walikuwa wananiambia enzi zile Dubai ilikuwa Dubai ile ya Kiislamu sana. So siku hizi kama
Mwezi wa Ramadhani uruhusiwi kula, ukikutwa unakula unafungwa. Mm.
yes, so siku hizi Dubai kama Vegas.
Mm.
Kwa hiyo nikaniambia, "Linda, nenda kaslimu msikitini ili upate mazawadi. Wakitangaza tuko na Muislamu mpya leo hivi, yani utapata mazawadi yani mpaka ma scholarship. Watakufundisha dini, watakulipia vitu vyote Waarabu." Ah, mimi nikanakataa. Nikanasema no, kwa sababu naslimu sababu ya mama yangu na nataka nislimu tu anywhere, sitaki iwe special. I don't want it to be a big deal. Basi nikaenda kwa mzee mmoja ambaye naye kafariki, Mwenyezi Mungu amrehemu, anaitwa KK.
Mm-hmm.
Yeah. Sisi tulikuwa tunaisha Ajman, tuka drive mpaka Sharjah, wakanishikisha udhu, mkewe akanishikisha udhu, nikakaa chini nikala kiapo, nikawa Muislamu. Since that time nikawa devoted na Uislamu.
Mashallah.
Alhamdulillah.
Okay.
Najitahidi.
Kwa hiyo sasa ulivyokutana na Mali mkapanga mambo ya ndoa na nini?
Yes. Yeah, nikamwelewesha mimi ni Muislamu.
Mm.
Yeah, of course he knew how much I love him na niko kwenye ndoa. Lakini nikanamwelewesha I'm not happy.
Ah, kwa hiyo umeoana na Mali wakati Mali bado ni Mkristo, wewe ni Muislamu.
No, alislim. Alislim kabla hajaoana.
Ah.
Lakini yeye tulivyokutana alikuwa mume wa mtu.
Ah, okay.
Yeah, alikuwa na mke na mimi nikawa na mume. Yes.
Oh, okay.
Lakini sasa mimi ndo mume wangu ndo vile nilikwambia tunanuniana nuniana, yani ile chemistry ile nyumba ile ishaingia dosari.
Eh, tena ataka mrudi Pakistani. Eh. Ishatoka. Mm.
Ingawa tunaishi ndio sababu tume build empire together, yani tuna hawa watoto wote wanaothaminika kama wetu, ma business, lakini ikashaingia chachu fulani hivi. Kwa hiyo nilipokutana naye nikawa kama vile thank you God. Ah, katika wanaume wote yani there's no holding back. I'm living. Kwa hiyo nikamuuliza swali kabla sijafungasha.
Mm.
Nikamwambia there is one problem. Akawa anasikiza kwa makini.
Mm-hmm. Which problem?
One problem. Eh, nini? Nikamwambia you'll have to become a Muslim. Akaniambia I don't think that's not a problem.
Eh.
Oh.
Dalinda, umempuliza yule baba yule.
Oh.
Ah. Yule baba utakuwa umemweka sana chini yule, eh?
Manake kwanza alikuwa kila akija dukani kunitembelea kwenye duka langu, mume wangu huyo ex wangu alikuwa na duka lake, mimi na run duka langu mwenyewe lingine. Kwa hiyo kila akija sometimes maybe ndo kwanza nimeswali zuhur na uzu wangu, naambia no, no, you can't touch me now, wait, wait a little bit, I wanna pray, I wanna pray. Au labda nimesali arasil magharibi nakuja, maki ziko very close, naambia no, no, wait.
Eh.
I can't hug you, you can't touch me because you're not my husband. So you cannot. Basi ananitamani na mimi namtamani. Hamna kushikana. Kwa hiyo ikifika muda tu naingia kwenye fitting room, nasali magharibi yangu, nikimaliza magharibi na nikiwa nasali pale sasa ndio namlilia Mwenyezi Mungu.
Kwenda kusali.
Namwambia Allah, if this is the guy, answer me. Kwa nini napoteza muda? Why do I love him like this? Na mimi nimeolewa. Mimi mke wa mtu lakini nampenda. Na ndoa yangu imeingia dosari, I'm not as happy. Nimekuomba siku nyingi sana niondoke, lakini tuachane in a good way. Is this the guy? Mwenyezi Mungu anipi jibu. Yani nilikuwa nasali basi nishamaliza hapo, asalamu alaykum, nimeinuka kwenye sijida yangu. Naenda kule nyuma sasa navua mavitambaa yangu ndo huu tunakumbatiana. Sasa huo ndio uchawi sasa.
Dalina. Kweli lakini
Yes, unakuja na zile baraka za Allah. Unaoja unamkumbatia na maneno matamu ambayo yani you are just coming from talking to Allah. Wewe na Mwenyezi Mungu mna communicate. From that moment you go to and hug him and kiss him. That's it.
Mwenyezi Mungu akajibu.
Akajibu
Hongera bwana, inabidi utupe siri zaidi. Ushasema, lakini kikubwa na kumlia Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu. Oh, mimi nililia sana.
Yeah.
Nililia mpaka yani nikanamwona Mali mwenyewe sasa. Mungu anipe jibu, lakini I see Mali's reactions. Anataka aone watoto every day. Bring the kids, bring the kids, bring the kids. Mara iko dukani, mara anaambia mbona taa hii imekufa, mbona yani he was already my husband. Kwa hiyo anajibu.
Mungu anajibu, anajibu. Sema sisi binadamu tunamlilia Mungu alafu kwa unafiki, alafu tunamlilia Mungu tunataka Mungu ajibu kwa haraka, kitu ambacho Mungu bado nataka moyo, na Mungu anataka umuombe umlilie ili ajue kweli una shida.
Yeah. Yes. Kwa haraka, no, inataka moyo kusubiri. Inataka subira. Yeah, it's true.
Unajua kuna vitu vingine mtu anaweza akafikiria, ndio kama nilikuwa nakwambia kuhusu mimi swala la mtoto, nilikuwa nalia usiku na mchana. Namuomba Mungu, nalia Dalinda. Unajua kulia?
Yeah.
Nalia, yani nalia kabisa, yani unajua na kwiku, yani vile Mungu, kwa nini?
Oh. I know.
Yani kwa nini? Mwisho wa siku nimefikia mimi mpaka nataka kwenda kupandikiza. Nimeenda mpaka Nairobi, mpaka hospitali ya IVF. Nimeenda, naambia naomba basi ni hivyo mniambie inakuwaje, wakaniambia sijui dola 5,500 inabidi ukae hapa sijui ni nini. Nikamwambia basi sawa, naomba mimi nirudi Tanzania mwezi ujao Ramadhani nifunge nimlie Mwenyezi Mungu ili nikija kupandikiza ikae, kwa sababu isipokaa unajua unalipa tena.
Eh.
Mwenyezi Mungu akaniambia maskini, yani Mwenyezi Mungu alinipa kama muujiza. Siku nimeambiwa nimeconceive, sikuamini. Nilisali rakaa hizi mbili nalia, namwambia Mungu asante.
Ya Allah.
Si yani ni kitu ambacho that the moment ambayo siwezi kuisahau katika maisha yangu yote, na ndio maana nampenda mwanangu, nampenda mwanangu kupita kiasi. Yani Mungu ana sababu kunipa mwanangu.
Ndio.
Kwa hiyo anyway tuendelee.
Yeah, kwa hiyo na mimi ndo Mali hivyo. Kwa hiyo Mali akawa anaanza kuniuliza maswali, what are we doing? Na mimi namwambia yes, what are we doing? Sababu wewe mke wa mtu, wewe mume wa mtu, what is this? Yani we have to decide. Hatuwezi kuendelea kucheat. Ile tunaonana I fine. Naambia yeah, it's true. Sasa sisi watu wazima tuna mabusiness yetu. Sio kama eti tukiachika hata kama tukifilisika we don't give a damn, I don't know.
Na mambo yenu eh.
Yani
Yeah, as long mnapendana. Unajua ukimpenda mtu bana, hata mkilala chini it's okay kama mnavyompenda Baba Miranda.
yes. It's okay kabisa. Na tulijua kabisa tulikuwa prepared, yani we're gonna lose this, I might lose the stores, yes. Atakachonipa hicho hicho, hata akininyima vyote aweke tu, I don't mind darling. You don't mind, yeah. You're okay, yeah, it's gonna be tough. Yes, I know it's gonna be tough. We're gonna be together. We'll be together. Basi
Kwa hiyo sasa akamwacha mume wake, mke wake.
akamwacha mkewe. Ah, yeye ndo alikuwa na makasheshe zaidi.
Eh.
Ooh, yeye yani
Ah, tuendelee. Kabla
kabla mke mtu alikuwa anatingisha kibiriti, oh, mimi sijui hivi sababu nachelewa kurudi, nitaondoka, nitakuacha, mimi sijali, nini vitu kama hivyo. Unajua mmeo kama akiwarudi mtu yeyote unakuwa unatupa madongo eh?
wanasema wako akiwa kwako bana, akitoka nje wa kwetu. Naomba niende break, sio maneno yangu bana, hayo ni maneno ambayo yameimbwa. Naomba Mungu nisaidie jamani. Bwana we, mtu anakwambia find your own husband please. So mchezo, mume mtamu jamani. Naomba niende break, bado naendelea na Linda, tuna vitu vingi vya kuzungumza.
Yes.
Nikiwa na mdhamini wangu PSPF sambamba kabisa na WCF na Watumishi House. Hao ndio mpango mzima wamewezesha The Mboni Show kurindima kwa Trump hapa Atlanta, Marekani.
Bunny Talk Show. Bunny Talk Show. Bunny Talk Show.
Okay, bado niko na dada Linda, nimerudi toka break. Kwa hiyo unajua mambo ni mengi, vitu ni vingi nahisi.
Yes. Yes.
Kwa nataka kuniambia mali ndio kiboko yako.
Yes, mali ndio kiboko ya wanaume zangu wote, ninashukuru Mwenyezi Mungu. Yaani nimefika.
Du, mke wake ni Mtanzania?
Nimefika. Na mke ni Mtanzania, ni Mtanzania, kwa hiyo ilibidi ame move on.
Du. Anajisikiaje saa hizi?
She must be fine. Ame move on. Before that ilikuwa ni vita ilikuwa kubwa sana, yani ilikuwa haiwezekani mali.
Wewe na yeye nani mzuri? Ni mgomvi.
Oh, sijui watu wata doubt, watu watafanya watu wengine, mimi sijui. Mimi sijui.
Anyway, ngoja tumwache
Walifanya kauzibe, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu, Mali was meant for me.
Mungu akipanga la kwake, binadamu hawezi kulipangua hata siku moja.
Amepanga. Yeah, hata siku moja.
Yaani kwa hiyo kama Mungu alikuandikia ulikutana naye huko utotoni, mkaja kukutana huko.
Alafu mimi nilivyokutana naye kwanza nilikuwa I didn't even feel kama ni mume wa mtu. Mimi nilikuwa nahisi kama mimi ndo mtu ananicheat. He's mine before you.
Dalinda mkorofi.
Mimi ndo nachitiwa. Kwa I was like, hey, let's continue where we started, where we stopped.
Sema yule yule wewe utakuwa umemfunika sana, umemroga sana.
Ah, si nani?
Umemroga sana yule baba. Yule baba asikii hujui, asikii wala aone maskini.
Maskini. Basi tu nafikiri ndo hizo utotoni.
Si umemfanya nini yule baba?
Labda nimemzalia, unajua hana mtoto.
Oh, maskini.
Ni hao wangu wanne. Watoto kitu kingine.
Maskini. Yeah, you can tell me watoto.
Yeah, na kwa sababu nampenda sincerely. Ndio maana naye ananipenda sana. Yes.
Hebu niambie sasa, tupe story sasa, ulikutana naye wapi mahali? Umesema mlikuwa mmejuana tangu Tanzania.
Yeah, toka Tanzania tulikutana zamani kwa enzi za Bahari Beach. Kwa hiyo ile mambo ya kama crush fulani inaitwa puppy crush. Unaona mvulana mzuri na yeye akaona msichana mzuri, tunatizamana tunatizamana. Kwa hiyo mtoto wa godmother wangu wakati huo nilikuwa Mkristo akagundua kama there's something going on between these two. Yani mimi na Mali.
Ulikuwa Mkristo. Hiyo nitairudia, nataka kunijue pia hii ya. Yaani leo sikubakisha kitu leo. Ehe.
Yeah.
Ehe.
Kwa hiyo kama vile akawa amegundua na mimi sasa nika kama vile namwambia, yeah, he's cute. He's cute. Yeah. Ah, basi akasema okay. Wewe ushai kukiss? Have you ever kissed in your life? Ushai kukiss mwanamume?
Kumbe mtundu naye.
Ni huyo dadangu mkubwa.
Ehe.
Ushai kukiss? Namwambia ah ah, bado. Bado sijakiss. Akaambia okay, nataka nikuone una kiss na huyu na Mali.
Ah, dada. Huyo dada yupo hai?
Yeah, akinachana naye.
Ehe.
So akaenda kaongea na Mali. Akaambia mdogo wangu yule, lakini Mali of course kashajua Mali anavutiwa na mimi. Kwa hiyo akasema nataka nione mna kiss na mdogo wangu. Mali akasema sawa, mwambie aje.
Sipati picha. Ehe.
Oh my God, alafu alikuwa juu kwenye ngazi. Bahari Beach kuna ngazi fulani hivi unaenda chini pangoni.
Yeah, najua.
Ye, ehe, kwa hiyo mimi niko chini kwenye pango, Mali iko juu ya ngazi kule anasubiri. Kwa hiyo akaja akanambia nenda sasa nakusubiri. Nenda, oh my God. Kwa hiyo mimi ndo nipande ngazi namfuata Mali. Woo! Nikapanda ngazi, amekaa ananisubiri, handsome boy.
I wish niwaonyeshe, lakini ambao mnamfollow Instagram mtakuwa mshamuona shemeji Mali. Ehe.
Yeah. Na wakati huo alikuwa more handsome. Oh my God. Basi nikapanda ngazi, can you believe? Nilipofika juu, yani mimi na Mali nikiuliza mlikutana ilikuwaje? Ilikuwa hamna how are you? What's your name? How old are you? Sijui yale introduction fulani fulani. Hamna, yani ni straight kissing.
Dalinda na mgawa bure. Ehe.
Yani nilipopanda ngazi tu na amenikumbatia na mimi nikamkumbatia tukaanza kissing non-stop.
Wacha wewe.
Nikamaliza hapo, nilitoka mkuku. Nilikimbia kwenye ngazi nikarudi kwa yule dada yangu. Nikamuuliza umeona?
Ehe.
Umeona? Akasema eh, nimeona. Do I know?
Dada, dada ibilisi, eh?
Do I? Akasema yeah, you know how to kiss. Good. Mmekiss vizuri.
Mimi simtaki dada wa hivyo. Eh.
Mmekiss vizuri. Basi kwa hiyo sasa pale kama vile katuponza. The love was untouchable. Mimi na Mali. Kwa hiyo then I don't know how I got his number, I don't remember that part. Mimi zamani kwa sisi kwetu tulikuwa hatuna simu kwetu. Enzi zile nyumba chache sana zina simu.
Zina simu za landline.
Mali yeah, kwa sababu Mali alikuwa kwenye hiyo system baba yake zile familia bora, kwa hiyo walikuwa wana simu.
Familia bora.
Kwa hiyo mimi sasa ndo nilikuwa na kazi ya kutembea mpaka kwa jirani kumpigia simu Mali. Alafu namwambia tunaenda kanisani Jumapili. Kwa hiyo Mali anakuja all the way St. Peters ananipa ride mpaka Makumbusho. Kwa sababu I have to be home on time. Hakuna cha henki penki. Kwa hiyo nikimwambia ati yes Jumapili, Jumapili, lazima nimpigie simu kuconfirm.
Naye anakaa pale anasubiri simu yangu. Linda atapiga, atapiga. Kwa hiyo anakuja kanisani ananipa ride nyumbani hivyo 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 hivyo. Lakini baadaye tukatengana.
Kwa nini? Au ndo kama kawaida tu mapenzi yashaisha kidogo? Au ulimfumania?
No, mapenzi da.
Ushasema handsome boy.
No.
Eh.
Mapenzi ya kwamba yalikuwa moto wote mpaka yani mpaka nikanaona nikiendekeza ya mapenzi I won't follow my dreams.
Penzi shata shata.
Na mimi sio mtu wa kuendekeza mapenzi mpaka nikasahau maisha yangu. I had so many, yani dream ya kwenda Ulaya nayo nilikuwa nayo. Oh, nilikuwa na dream ya kuexplore dunia. Nimesahau kukuambia hiyo vunuliza dream zangu. Kwa hiyo nikaa naona no, nikiendekeza mapenzi ndoto zangu zitakufa. Kwa hiyo ikabidi ndo tutengane hivyo, mimi nikaenda Vienna, yeye baadaye na yeye Austria.
Austria.
Baadaye na yeye akaenda zake Africa. I mean akaenda zake America, akaja hapa. Ndio tukatengana kama 20 years, alafu ndo tukakutana tena hapa.
Mmekutanaje yani?
Hapa. Hapa tulikutana kwenye ilikuwa graduation ya Kitanzania. Alafu mimi nilikuwa naishi Maryland. Nikahamia Atlanta 2005. Na Mali naye akahamia the same time 2005 akiwa anatokea Massachusetts. Kwa hiyo tunaishi wote Atlanta, hatuonani. Nikienda kwenye shughuli za Watanzania, nilikuwa always late sababu nina maduka. Kwa hiyo mpaka nifunge duka, niende nyumbani, nioge, nivae, by the time nikiingia, Mali na yeye anaondoka. Kwa sababu Mali kazi yake ana supply softwares Africa.
Okay.
Kwa hiyo Africa ikiwa huku kama saizi hivi kule ndo asubuhi watu wanaamka. Huku usiku kule ni asubuhi. Kwa hiyo Mali inabidi kwenye saa 4 5 5 kwenye akiwa kwenye harusi kwenye party yoyote lazima aondoke. Aende kwenye kompyuta aanze kuongea na mambo yake ya software na clients.
Na client hivyo, okay.
Kwa hiyo mimi ndo naingia kwenye party. Kwa hiyo tukawa all the time tunapishana.
Au ndio ile, si unajua ukijijua wewe mzuri, unajua kupendeza, unataka kuingia, watu wote washakaa, yani ile ukitoka tu yani kila mtu anakuangalia Linda yule yule.
Hiyo pia ni zamani nilikuwa nayo tabia sana tena.
Najua kama mdogo wangu Wema Abraham Sepetu, we kiboko kabisa. Wema hawai kwenye shughuli, yani tunajua wanamuita Tanzania sweetheart.
Sweetheart, yes.
Yes, kwa hiyo yani sijawahi kukuona mdogo wangu Wema umewahi kwenye event, eh?
On time. Yes.
Lakini unajua jina linamuuza, anapendeza, kwa hiyo ndio maana nikasema yani nakuwa yes.
Yes. Na hiyo ndo identity yake.
Kwa nataka kuniambia Mali ndio kiboko yako.
Yes, Mali ndo kiboko ya wanaume zangu wote, nashukuru Mwenyezi Mungu. Yaani nimefika.
Du, mke wake ni Mtanzania?
Nimefika. Na mke ni Mtanzania, ni Mtanzania, kwa hiyo ilibidi ame move on.
Du. Anajisikiaje saa hizi?
She must be fine. Ame move on. Before that ilikuwa ni vita ilikuwa kubwa sana, yani ilikuwa haiwezekani Mali.
Wewe na yeye nani mzuri? Mimi gomvi.
Oh, sijui watu wata doubt, watu watafanya watu wengine, mimi sijui. Mimi sijui.
Anyway, ngoja tumwache
Walifanya kauzibe, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu Mali was meant for me.
Mungu akipanga la kwake, binadamu hawezi kulipangua hata siku moja.
Amepanga. Yeah, hata siku moja.
Yaani kwa hiyo kama Mungu alikuandikia ulikutana naye huko utotoni mkaja kukutana huku.
Alafu mimi nilivyokutana naye kwanza nilikuwa I didn't even feel kama ni mume wa mtu. Mimi nilikuwa nahisi kama mimi ndo mtu ananicheat. He's mine before you.
Dalinda mkorofi.
Mimi ndo nachitiwa. Kwa I was like, hey, let's continue where we started, where we stopped.
Sema yule yule wewe utakuwa umemfunika sana, umemroga sana.
Ah, si nani?
Umemroga sana yule baba. Yule baba asikii hujui, asikii wala aone maskini.
Maskini. Basi tu nafikiri ndo hizo utotoni.
Si umemfanya nini yule baba?
Labda nimemzalia, unajua hana mtoto.
Oh,
Ni hao wangu wanne. Watoto kitu kingine.
maskini. Yeah, you can tell me watoto
Yeah, na kwa sababu nampenda sincerely. Ndio maana naye ananipenda sana.
Okay, sasa Dalinda, tunakuja huku ambako najua kabisa wale wapenzi wako wa Instagram watataka kusikia sana mengi kupitia kwako. Mastaa wengi wanatumia majina feki, wanasema kuna mastaa ambao wanatumia majina feki, wana comment kwenye ma Instagram na maugomvi na manini na manini, lakini tumekuja kwako wewe, Instagram yako ile ya kwako ya kujiachia ni ile ile.
You're right.
Kwa nini?
I don't know. I enjoy my life that way. I enjoy being me. Kwa sababu sometimes unaweza kuwa unaandika point kwenye comment. Ukiwa na fake account inakuwa pointless. Lakini ukiwa unaiandika kama Linda Bezuidenhout amesema, inaingia kwenye akili za watu. Linda kasema. Lakini nilikuwa nimeandika jina lolote la ajabu ajabu, Ingeingia kichwani, lakini mtu afocus. Umeelewa? Lakini mimi nikiongea watu wanasoma.
Okay, we mgomvi?
Mimi sio mgomvi, lakini ugomvi naupenda.
Na nime notice hicho ugomvi.
Na enjoy sana.
Kwa nini una enjoy ugomvi?
Sababu napenda kutenda haki.
Okay. Hebu nikuulize Dalinda, sasa tushaongea vyote, sasa huu ni wakati wangu mimi sasa ule wa mambo ya udaku. Kwa nini wewe unapenda, yani kwa mfano umegombana na mtu, yani uogopi, utamtukana kwenye Instagram, matusi ya nguoni, alafu wewe ni mke wa mtu, ni mama wa watoto wanne, mume wako anasemaje?
Yeah. I know. Yes.
Yani kwa nini unafanya kitu kama hicho Dalinda?
I know.
Na una profile yako nzuri na kila kitu, why?
I know. I know. Yani mimi itakiwa ndio katika Tanzania kama kuna msichana ambaye anatakiwa aringe, sifichi. Mimi itakiwa niringe. From my background, I'm self-made. Mimi from when I was 16, mimi ndo msichana wa kwanza Tanzania ambaye I was the young millionaire. Sikufanya movies, sikuimba, jasho tu, kuhustle. Nimeona maisha sana, nimetembea Ulaya yani vibaya mno, nimevaa vibaya mno. Yani nimepata shida na raha. Kwa hiyo ningetokea saizi mimi niwe ile ndo ile expensive because kitu gani sijafanya. But I don't put myself in that level. Na ndio maana najikuta nagombana hata na anybody, even if you're not my level, I'll just give you what you deserve. I'm like that. Lakini baba mume wangu hapendi. It's true, mali hapendi. Lakini namwambia ukisoma comments wanazotukana watoto, jinsi Malinda anavyochambuliwa or Leila or anybody, usipojibu basi wewe upendi wa watoto. Hakuna mtu atakayekaa kimya. Hamna anayekaa kimya, ndio maana watu wanakuja na fake accounts.
Mbona sisi wengine tunatukanwa, tuna fake account wala you don't even bother.
Maybe, I don't know.
Sikatukana kasema. Yaani mimi mtu na profile yangu saizi eti nikajibishane na sijui nani, nikajibishane naye Dalinda eti sijui yeye.
You are right. It's very true.
Sema kama ulivyosema we mgomvi unaupenda.
It's very true. In a way, nafikiri sasa hivi pia inafika ile stage sasa hivi mimi mwenyewe now I'm feeling like I've done enough.
Sio wewe Dalinda. Juzi tu hapo umeni surprise. That was big surprise kwangu mimi.
What did I do?
Umechamba, sijui mali zimechukuliwa, alafu wale ndugu zako umewaanika kwenye mitandao.
Ah, yes. Oh yes, nilitomboka.
That was
It's very true. I'm like that. Me, yani, I'm very loving. Yani vibaya mno. Hasa nikija kugundua nikajisikia nikuta kama I've been used. Because I've always devoted myself to my family. Yani sio wale ndugu zangu tumbo moja. Hata extended family. Sasa baadaye when I come to see their true colors, I cannot swallow that. Siwezi. Na sasa unajitahidi communicate na mtu in a private way. Mtu anakuignore, mtu anakukimbia. Where else can you go? Where else will you explain that it can be heard?
Kwa hiyo unahisi hiyo itasaidia wewe ukimtukana kwenye public?
In the public. Uzuri wake nilikuwa haisaidii, maybe haisaidii, lakini imenipa chance ya mimi to speak my points. Kwa hiyo kama unaona hizi points hazifai, you wanna go on, let's go on, let's go on, I'm ready. Unaona, kwa sababu nikikaa kimya nikaogopa kujitetea, mtu anajua labda amesurrender. Alafu huku nyuma watu wanazidi kujiamini wana haki fulani fulani. Kumbe mimi huku nasononeka. Kwa nini sasa nisononeke? Though I don't want to give anybody that chance. Let's finish it now so we can move on.
Dalinda wewe mkorofi sana bwana. Da.
I had to do that. Mpaka nilivyomaliza hivyo tu nikiuliza huku namuuliza mdogo wangu anasimamia what's going on. Anasema hamna chochote sasa hivi wameachiwa, wamesema hivi na hivi, naambia good. So now let's move on. Let's move on. Alhamdulillah. It took only 3 days, it was over. That's the only way. Ukishaona mtu anakufanyia ushenzi au mtu anaku outsmart, hakuna huruma.
Okay.
Hamna huruma. You just
Sasa watoto wako wajifunze nini kwako?
watoto zangu wajifunze ujasiri, to always be frank, faithful, wawe straightforward, waogope kudanganya, na zaidi wajitume kwa nguvu zote, wajitume, wajitume, wawe na vyao, wajitume sana.
Okay.
Yani I'm really pushing them into that. No matter how much their father loves them.
Okay.
Mimi namwamsha Leila, go to work. She doesn't need to work. Mommy is okay, dad is okay. Naambia no.
Go to work, sababu I want her to be strong.
Yeah.
I want her anaweza kujikabili. Mimi leo sina mama, sina baba.
Yeah, kabisa.
Kama nisinge struggle leo ningekuwa na yumba yumba.
Mm.
Ningekuwa sasa hivi naomba michango hivi. Jamani, naombeni mchango, naombeni mchango. Unaona? Ingieni GoFund mnichangie, lakini siwezi kufanya hivyo kwa sababu mimi mwanajeshi. Kwa sababu na wanangu wote nao ni wanajeshi.
Oh, okay. Sasa kingine sasa hapo hapo po kujifunza. Wewe mama ukiwa umekaa kwenye mtandao unatukana watu, unasema watu, unafanya hivyo na watoto wako wako kwenye hiyo social media au kwa sababu watoto wako hawajui Kiswahili?
No.
Eh.
Watoto zangu mimi hata kama hawajui Kiswahili mimi mwenyewe huwaga na translate kwao. Naambia, "Do you know what I said here?" Wanaambia, "What did you say, mom?" I wish to explain.
Unaishi vipi na Watanzania? Nahisi maugomvi yametokea tokea wewe na Watanzania ambao wanaishi Marekani, especially wanawake, unafikiri ni kwa nini?
Alafu sio magomvi mengi wa Tanzania wanagombana nao hapa Atlanta. Nao walinionea sana tena. Nimekwambia kuna wakati yule ningekupa story ya Malaika ingechukua another one hour. Kwa hiyo katika watu ambao siongee nao wanahusika na hiyo situation.
Malaika akafanya nini? Naomba niende break, eh? Nikirudi nataka kusikia story ya Malaika japo kidogo, kwa sababu muda wangu hautoshi, ndio nitakuwa namalizia malizia ile nguo yangu ya pili na Linda. Natumai kabisa wewe ambaye unaangalia Mboni Show umekuwa inspired na dada Linda na utakuwa umeelimika na umepata mawili matatu kupitia yeye. Naomba niende break, nikirudi tunamalizia.
Mboni Talk Show. Mboni Talk Show. Mboni Talk Show.
Ndio tumerudi nikiwa na designer ambaye amenivalisha mimi leo na nyingine unajua ni hizo sasa nazisubiria kwenye red carpet. Hebu tuambie kidogo kuhusu Malaika kwa sababu Watanzania wenzako wa kike labda ndo walikukera, walikuuzi kwa ajili ya Malaika.
Yeah.
Malaika ilikuwaje?
Malaika nilivyokuja hapa mimi nilikuja
Malaika ni yule wa pili.
wa pili ananifuatia Leila.
Eh.
Nilikuja na mimba ya miezi 2 kama nilivyoeleza, nilikuwa engaged na hivi na hivi.
Mm. Mm.
Sasa kipindi kile nachosubiri fiance wangu aje, nilikuwa I was fighting on my own.
Mm.
Unaona, yani kwanza nangoja nizae, alafu nifuatilie hatua za maisha.
Mm.
So anyway, kwa hiyo nikatoka Georgia, nilikuwa naishi hapa.
Mm.
Nikatoka Georgia nikaenda Maryland.
Mm.
Lakini kwanza nilifikia DC, nikawa na roommate.
Mm. Mm.
Kwa wakati niko DC nikapiga simu wa Tanzania fulani hivi, kuelewesha kama niko hapa, kwa sababu mmoja wao, sitaki kutaja majina, alikuwa anapiga piga sana simu Atlanta, anajua Linda yuko Atlanta.
Mm. Mm. Mm, no, hatutaji majina.
Kwa hiyo nikanaambia fulani fulani yuko huko Maryland anakuulizia sana. Oh, okay, namjua, alikuwa mteja wangu saloon, ndio Auntie Linda namjua, sijui mwambiaje huku. Nikasema ngoja niongee naye, mambo safi na mimba. Oh jamani, kwa nini uje kuzalia hapa? Tutakukanda, sijui tutakufanya hivi, tutakupikia uji. I was like wow, okay, thank you, basi nitakuja.
Mm.
Hapo niko Virginia. Kwa hiyo nikafungasha vitu vyangu vichache tu na tumbo langu na Leila, najua na kama wiki 2 hivi za kuzaa, ngoja nikapoepoe kwa Tanzania hapo nizae kweli wanisaidie, nirudi kwangu Virginia. Kwa hiyo nilipofika pale nikawa used. Kwanza hawafanyi kazi, the little money I had for me na watoto wawili, single mother na mimba na mtoto mwingine, ndio mimi najikuta nazitumia all the time to feed the house. Alafu ikafika kipindi, it's a long story anyway. Kwa hiyo baadaye sasa wenyewe kwa wenyewe wakawa na ugomvi, sababu ni vijana, wasichana wadogo wadogo wana ugomvi.
Mm.
Sasa mmoja wao alikuwa ni schoolmate wangu, kwa hiyo nilikuwa close zaidi na huyo mwingine. Wengine wao walikuwa watoto mno, yani wao maisha yao yalikuwa yani ni kujirusha tu, yani it was too much, wanaume ma boyfriend like that.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa auntie yao baadaye wakawa wanamfukuza, kisa waligundua wanashare mabwana, yani it was too much drama.
Mm.
Kwa hiyo anyway wakawa wanamfukuza auntie yao. Kwa hiyo wakasema na Linda naye aondoke na huyo. Sasa hapo nimezaa mtoto wangu, nimezaa kama na wiki 2 tu, na ngoja kitovu kikatike, sio unajua 40 niondoke.
Maskini. Eh. Mm.
Sasa kumbe wao deep inside nilikuwa sijui kama hawanipendi. Sasa siku hiyo wanasema huyu auntie aondoke, mwingine akaropoka na Linda pia aondoke, rafiki yake. Mimi nikasema I don't mind, nitaondoka, nilipe hela zangu niliwakopa. Nilipe hela zangu, nitachukua taxi sasa hivi, nitaenda zangu Virginia na apartment inanisubiri. Hulipwi. Hiyo ndio ilikuwa hela yako ya kuishi hapa. You guys, nyinyi ndio mmeni invite, mmeni force nije hapa. Leo mnanilipisha.
Si ningeishi Virginia kwa raha mwenyewe kuliko ni kuishi hivi, mara leo ukalala nje, huyu kafanya hivi, all this drama, you understand? Na mimi sasa niko tayari nimeshajiregister kwenye ile clinic. Sina namna, nataka nizae niondoke. Basi aondoke, aondoke, aondoke. Ikabidi tufukuzwe usiku usiku. Malaika mchanga, yani aje katika kitovu na nje baridi linaanza. Septemba, DC ni baridi. Tena enzi hizo ilikuwa baridi kweli, sio kama sasa hivi global warming, really freezing. Kwa katoto kangu yani mpaka nachukua mataulo na kafunika, sababu unajua ile unafukuzwa yani.
Yeah, maskini.
I'll never forget that. Lela analia, "Mami, mami," naambia, "Don't worry, don't worry, don't worry." Unaona? Kwa hiyo lile group la wale wasichana, they will never be my friends. Mmoja wa
Na bado wako hapa hapa Marekani mpaka leo?
Yeah, kuna mmoja alifariki, Mungu amrehemu. Lakini nilikutana naye huyo sehemu moja hivi nilimpiga. Nilimpiga yani kama Tyson. Mwenyezi Mungu anisamehe and rest in peace.
Kwa nini sasa?
Kwa sababu alikuwa ananiletea nyodo.
Ndio maana nimesema Dalinda wewe mgomvi.
Umeshanifukuza na bado namdai. Sasa mimi niko jikoni najiserve chakula hivi, namsikia mgongoni, "Excuse me," yani ile yali ya kisharishari hivi. Nilivyogeuka hivi, "Ha, it's you." Ilikuwa hamna msalie mtume. Nilikuwa nampiga namsindikiza makonde huku anakwenda namsindikiza mpaka watu ikabidi wamtoroshe. Akapitia mlango mwingine akaondoka. Mimi nikabado namtafuta mle mle kwenye vyumba. Kwa hiyo anyway nikasema mimi huyu kuanzia leo kila ninapomuona natangaza kwa Tanzania.
Utakuwa nampiga.
Kila ninapomuona nitakuwa nampiga mpaka nilipe hela zangu. Kwa sababu hawakunilipa.
Maskini.
Yeah, ilibidi anilipe. Kesho yake wakafanya mipango, ilibidi kwanza yeye amlipe mtu mwingine, afu yule mtu mwingine anigee mimi kwa sababu alidhani labda akinipa yeye direct, no, nitamwambia hujanilipa, afu nitaendelea kumdunda.
Tamdunda.
Kwa hiyo ikabidi apewe mtu mwingine. Basi kwa hiyo I was happy.
Oh.
Na niliporudi nyumbani nikawaamsha wanangu nikamwambia I revenged. I beat up auntie so and so. Lela akaniuliza, "Really?" Nikamwambia, "Yeah, nimempiga sana leo." "Good mommy."
Leila, unamsupport mama eti good mami. Ah, ise, huyu mama yenu kiboko, mama yenu mkorofi, mama yenu mgomvi, mama yenu anajidai, anajijua mzuri.
Lakini always kwenye haki, kwenye haki, wallahi lazimu. Mimi ugomvi wangu sigombani na mtu yoyote, yani from nowhere. Ni mpaka ukinionea, siwezi kuvumilia uonevu. Siwezi mimi kuvumilia kuonewa. Never. Nitajitetea hata iweje.
Okay.
Yeah.
Haya, Dalinda, muda wangu hautoshi, natakiwa nikalipe bills. Naomba uniambie kitu gani una miss nyumbani?
Wow, nyumbani na miss vitu vingi sana, wallahi ladhim, na natamani kuja lakini kwa sababu kipindi cha uchaguzi I was super transparent. Najua kuna watu nimewaumiza vigogo kwa sababu nilikuwa natumiwa a lot of deep in secret stuff za ndani, natumiwa, weka hiyo, weka hiyo, alafu watu wanaonitumia ni anonymous, siwajui, lakini ni watu ambao nilikuwa tuna share information kwa muda mrefu, hata kama mjuani mnaaminiana, umenielewa eh? Kwa hiyo wakinitumia hii najua ni legit na share na share, which is true. Zote zilikuwa zinakuwa legit, legit, legit. Kwa hiyo sasa nimeumiza watu wengi, hata kama ni politics, hata kama nilikuwa nawatetea haki ya Tanzania, I'm scared. I don't know wale watu nimewaumizaje mioyo yao. Sijui kama wamenisamee. I don't know, kuna baadhi nimewaface, nimeomba msamaha.
Oh.
Sijui niwataje majina au niache tu. Lakini nimewaomba msamaha kutokana kama Waislamu.
Wewe tu.
Nimewa DM, nimem DM Ridhiwani Kikwete. Nikamwambia mwezi wa Ramadhani unakuja, naomba unisamee.
Hii juzi juzi?
No, ilikuwa Ramadhani ya mwaka jana.
Ah, ya mwaka jana. Okay.
Naomba unisamee. Najua ilikuwa politics lakini maybe nilivuka mipaka. Ya familia yenu ilikuwa so exposed na vitu vingi mimi ndo nilikuwa nikivi expose natumiwa. Please forgive me. Akasema usitie shaka politics.
Oh, maskini.
Ridhiwani, thank you. Alafu nikaona haitoshi. Oh yeah, Ridhiwani Kikwete, thank you. Alafu nikaona haitoshi nikamtafuta Miraji. Miraji is like my friend. Alikuwa mdogo namuona kila siku pale saloon, anacheza na wadogo zangu. Hata wakati walinitumia information fulani hivi kuhusu yeye, sio mambo ya ufisadi, sio ana hela nyingi nini nini. Iliniuma sana kabla sijaishare. Nisema damn, this is my brother, but I have no choice. Nikashare hadharani. Kwa hiyo baadaye naye nikamfuata nikamwambia forgive me please. Akaniambia it was politics. Thank you. Mwamvita Makamba, kwa sababu I cannot reach January Makamba. Kuna mabomu mengi sana nilikuwa namrushia January Makamba, mengi. Kwa hiyo mimi naweza nikaa niko kwenye matatizo, ndio maana naogopa kurudi. But as siku zinavyoenda, I am gonna come.
Kama wakiniadhibu, bora waniadhibu tu tuyamalize ili nifaidi nchi yangu.
Oh, maskini.
I'm coming.
Unajua mambo ya politics bana ni magumu eh?
It's very bad.
Yeah, ni magumu. Kwa hiyo anyway, yeah, nilikuwa na dada Linda ambaye tulikuwa tunazungumza naye mambo mengi, mmemsikia. Kama ambavyo unajua objective zetu za Mboni Show ziko tano. Tuna educate, tuna inform, tuna inspire, tunafanya giving back to community, halafu tunafanya entertainment. Kwa hiyo na imani kabisa kwa Dalinda umekuwa inspired, amekuinspire, umepata entertainment kidogo, kashakwambia yeye mgomvi, anapenda ugomvi. Kwa hiyo ukimchokoza kazi kwako, si ndio?
Yeah. Yes.
Nani unataka, nani umemisi, watu gani umemisi, wale watatu unataka kuwapa salamu, uambie maneno mawili matatu kutoka hapa Atlanta kwenda Tanzania.
Tanzania na Miss Nargis Muhammad, my sister, family nzima ya upande wa mama yangu, wazalamu wenzangu wote na wamiss, marafiki zangu kama kina Mishi, kama hivyo wewe, nashukuru nimekuona leo, yani najua unatoka Tanzania, Mishi, watu wengi sana, nani mwingine? Oh God. Oisetem, I miss you. Na hata Rachel Tem, I love you so much and I miss you. Watu wengi sana nawamiss kusema kweli, wengi. Yani Instagram inanisaidia sana. Nikiwaonaga na pictures zenu, I just feel like I'm with you guys. Yani I love it. Siwezi, I can never be under what? Under table, yani closed doors. I'll always be visible. Yeah. Lakini inafika stage itabidi niache. Kwa sababu nguo zangu sasa hivi zinaenda mbali sana.
You see? Now you are talking.
Yeah. Yeah, itabidi niache. Yani hata kama naona raha kucomment kusema umependeza nini, I have to stop this. Yani hiyo sijui kama nitaweza kuacha. Lakini kuchamba maybe itabidi niache kwa sababu unavalisha watu wenye heshima sana.
Ndio mimi nakushangaa, yani umenitajia watu wakubwa, sema tu ni vile hawajui Kiswahili.
Yeah.
Assume walikuwa wanajua Kiswahili, wameenda kufanya translate, wanasikia, wanaona ambavyo unavyoviandika.
Yeah. Yeah.
Mwisho wa siku unapata nini? Kwa hiyo ndio maana na sisi tunakwambia sisi tunatukanwa, lakini unajiangalia, mamangu Mama Samia, I love you so much my mom.
Yeah. It's true. Yeah.
Eh? Ana mtu kama Mama Samia, makamu wa rais, anakutambua Mboni ni nani. Mama Janet, First Lady anatambua Mboni Show ni one of the fans wangu wa Mboni Show. Afu leo mimi nikajibishane na wewe ambao unanitukana kwenye Instagram.
It's true that.
Tukana, tukana, mimi sikujibu.
Afu zamani nilikuwa sijui sana hii mambo ya matusi. Unajua ni kama malani. Zamani ukaitwa malani, you know, una malani, una lani na nani inaenda on and on, on and on. Kwa hiyo nilikuwa sijui hiyo tradition, baadaye naona shit, this thing never stops man. Mpaka lini? Alafu nishamaliza. Unajua yule mtu umemsurubu mpaka yani utamsurubu how many times? You've done your job. So now I'm enjoying my life. How do you guys feel to work with me, to model with me, and what is the difference between me and the other designers you work with here in Atlanta?
Well, I've been a face of the line for like, I think 4 or 5 years. So I've been with her for a long time. One, she's very fun and vibrant personality. She makes everything interesting. And she makes one of the best clothes in Atlanta, to be honest. So I just love working with her. Yeah.
So I love Linda. She makes women feel, I don't know, glamorous. It's more of like an old Hollywood style, and you don't really see that anywhere in Atlanta. It's amazing. I really feel like she's the only couture designer that has any stance in Atlanta. Yeah. And I'm excited. I'm going to the Cannes Film Festival, and I'm gonna wear one of her dresses there, and they'll fit right in on the red carpet. So I'm so proud of her.
Jennifer kasema kwanza kinachomfurahisha zaidi kufanya kazi na mimi ni personality yangu, connection tuliokuwa nayo, kwa sababu yeye ni face, ni sura ya kampuni yangu kwa muda kama miaka 5 sasa. Yeah, she's the face of Linda Bezuidenhout Couture. Alafu Maya naye kasema design zangu ziko unique. Kusema kweli hapa Atlanta hakuna mtu anaye design kama mimi. Design zangu pia zina ile touch ya old Hollywood style ambayo huipati hapa Atlanta. Na yuko so excited anakwenda Cannes Movie Festival and nitakuwa namvalisha. Maya ni actress, so she's going there to Cannes as an actress.
Okay. Jamani, nimefurahi kukutana na Dalinda. Ni mtu ambaye nimekwambia nilikuwa namsikia miaka hiyo enzi za Lamia huko, namsikia Kofi, eh?
Charles Antoine Olomide anaenda kukata nywele. Nasikia alikuwa anaulizaga mwenyewe. Wewe ulikuwa na mahusiano gani na Koffi, Dalinda?
Yeah, it's true. There was a little something going on, lakini I didn't take it serious. Kwa sababu mimi ni mtu ambaye nikipenda, I want to be with my man all the time. I'm so passionate.
Kwa hiyo Papa Fololo alikuwa shemeji?
Alinipenda, Yeah, ameninvite mara kibao South Africa, Paris. Lakini najua hata nikija it's almost like one night stand. And then I'm coming back to Tanzania and then No, we're just fooling around.
Kwa hiyo hujatoka naye Papa Fololo? Ah, okay. Ukisema hivyo maana yake nini? Mimi sielewi.
Yani kama ile mnachati chati tu, yani kama basi tu mnajitia just to flirt.
Wehu tu.
Wehu fulani hivi. Na mimi nilikuwa nakataa mialiko yake kwa sababu najua it's not gonna last. Kwa hiyo why waste my time?
Bado mpaka sasa hivi mnajuana, mnaongea au?
No, hatujuani kabisa. Yani hamna communication.
Asante wewe ambaye ulikuwa unaangalia The Mboni Show kupitia TBC1, na pia asante wewe ambaye unaangalia The Mboni Show kwenye YouTube account yetu, YouTube channel yetu ya The Mboni Show. Nikiripoti kutoka Atlanta, Marekani kwa Trump, ni mimi Mboni Masimba nikiwa sambamba kabisa na kameramani wangu Abdalla Ngaliaya. Imagine tumetoka Tanzania, tumemfuata Mtanzania mwenzetu ambaye yuko hapa Atlanta, Marekani kwa ajili ya kuongea naye, kwa ajili tu ya kukupa yale mazuri ambayo yeye anayafanya. Kuna mabaya ambayo anayafanya, kama mimi mdogo wake pia siyapendi na nimemwambia, lakini mwenyewe ndio kishakwambia itakuwa ngumu. Kwa hiyo inshallah taratibu taratibu, kadri anavyofanya kazi zake vizuri, na imani kabisa Linda siku moja atasema mimi sitaki tena mambo ya kutukanana, wala ni mtu akimtukana anamwambia okay, sawa. Wewe unatuonyesha tu nguo, unatuonyesha pose. Thank you for the dress, my sis.
Thank you, darling.
I love my dress.
Oh, it looks so nice on you.
Yeah, I love it. Usio kasema mnaacha hii inaondoka nayo jamani, nimepewa.
Yes, ni ya kwako, yes.
And thank you, dada.
Thank you. Oh.
Thank you for everything.
Mboni Talk Show. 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 Mboni Talk Show.